Sifa za Bwana zivume. Jisikie unapolisikiza neno hili kama unafungulia bomba la uzima. Hata kama unasikia roho ya mauti inakuijilia, jisikie kama sasa unaiendea bomba litoe uzima na afya kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye mifupa, kwa jina la Yesu Kristo. Hey, piga vigelegele vizuri hako kapose. Jisikie una uzima. Biblia inafundisha kwamba chemichemi ya uzima inatoka kwenye moyo. Kwa hiyo mwanadamu yeyote mwenye moyo ajitahidi kuulinda moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anatusisitizia hivyo kulinda moyo kwa sababu moyo ni kitovu. Sema ni kitovu. Sema moyo ni kitovu. Rudia tena, ni kitovu cha akili, ni kitovu cha hisia na ni kitovu cha nafsi. Piga makofi na sifa za Bwana zivume. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Utagundua maandiko mengi yanayoonyesha ya kwamba moyo ni kitovu cha akili, moyo ni kitovu cha hisia, moyo ni kitovu cha nafsi, na nafsi inawaza. Amen. Nafsi inajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafsi inachagua. Haleluya. Kwa hiyo kama moyo utafanya kazi ya kujua, ya kuchagua, haleluya, ya kuhisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa sasa huyu mtu mwenye moyo akilinde sana kile kitu, ili awe na hisia, ili awe na kuweza kujua, ili aweze kufanya vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisikilize. Wengine wanajua akili ni ubongo, si ndio? Sasa huyu jamaa ana kichwa, ni kichwa hiki, ni kichwa. Wanadamu ndivyo wanazungumza. Lakini mimi nataka nikwambie, akili zako, ujuzi wako, maarifa yako, kama moyo haufanyi kazi, sijui kama utakuwa hai. Dakika moja tu moyo ukikata, ndi hauna akili tena, si ndio? Huwezi kuwaza kitu, huwezi kufanya kitu, maya moyo umesizi, ndio mwisho wa kila kitu. Sasa nisikilize, nazungumza mambo ya rohoni haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa vile tunaona hapa kwamba moyo ni kitovu cha akili, kitovu cha hisia, kitovu cha nafsi, basi somo lake ni pana kwa vyovyote. Lakini hebu nirudi kwa sehemu ndogo tu ya kukuelezea leo uweze kujua ya kwamba moyo ni kitovu cha akili. Haleluya, haleluya. Sisi tu kama kanisa linapokuja jambo tuwaze upande wa mapungufu, wa ubaya ni upi na mzuri ni upi, na saa zote tunataka mambo yatendeke kwa uzuri. Ili yatendeke kwa uzuri lazima tufikiri kwa uzuri. Piga makofi mengi na mazuri. Haleluya.
Amen.
Hata hapa mlitumia akili sana kufikiri rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malumalu tuchukue za namna gani? Nilikuwa naona mnabebana, mnaenda, mnawaza kila mtu hivi na hivi, hapa tufanye hivi. Najua hata lile bango tu lile tulikaa tukaenda pale, tuliweke hivi, tuliweke hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafikiri kwamba je, baadaye ikitokea ni nini, tufanyaje? Tuliwaza. Kwa hiyo tuwaze au tuwe tunafikiri mema mazuri ya kubariki watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Saa zote tukitaka tuendelee tufanikiwe, tuwe na uwezo wa kufikiri. Na ni moyo ndio utakao Fika mahali kutuwezesha kuwa na mawazo mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo ni kitovu cha akili. Sema moyo ni kitovu cha akili. Moyo kama kitovu, sema moyo kama kitovu cha akili.
Moyo kama kitovu cha akili.
Rudia tena, moyo kama kitovu cha akili
Moyo.
hutuwezesha kufikiri. Umeliandika hilo eh? Namba mbili, moyo kama kitovu cha akili hutuwezesha kuomba. Moyo kama kitovu cha akili hutuwezesha kuomba. Maombi ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ya muhimu, na kwa vile ni ya muhimu na kwamba moyo ndio unatuwezesha kuomba, basi ni lazima moyo ulindwe ili uweze kufanya sehemu yake ya kutuwezesha sisi kuomba. Sema amina. Si tunasikia tunaomba kwa moyo, si ndio? Kuomba kwa moyo wote. Jina Bwana libarikiwe sana. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana. Nani? Hana. Aliomba kwa moyo. Jina Bwana libarikiwe sana. Aliomba kwa moyo wote kabisa, mpaka akawa anaonekana na mmewe ambaye alikuwa kuhani Eli kama mtu aliyefanya nini? Alielewa. Mmewe anamwambia, wewe mwanamke unatumia kileo asubuhi namna hii. Kumbe mama huyu anaomba kwa moyo. Piga makofi na sifa za Bwana zivume